SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Habari za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Before starting my welcoming remarks, I would like to start by acknowledging those present in the meeting today. I know most of you had to travel to Dodoma, and we really appreciate the fact that you are here with us today. So I would like to, when I call the name of the sector that you belong to, I would like to ask you to stand up, please. Members from the Ministry of Agriculture, Regional and the Regional Secretariat, please stand up.
Oh yes, watu kutoka kilimo hao. Makofi kwao tafadhali. Shukran.
Representatives of the local government, district executive, DICOs, and GEOs, please stand up.
Oh yes, asante.
Members of the Agricultural Training Institutes and SUA, please stand up.
Watu wa mafunzo SUA University. All right.
Thank you for coming. Of course, our Wakulima, please stand up.
Wakulima. Woo, safi kabisa, safi.
Also, we work very closely with the members from the private sector. I would ask members from the private sector to please stand up.
Sekta binafsi tafadhali. Makofi kwao.
USAID IPs and also other donor-funded projects, implementers working very closely with us, please stand up.
Wafadhili wetu hao, makofi mengi zaidi kwao tafadhali.
We also have Wanunuzi, aggregators, and agro dealers, MSMEs working closely with us. Please stand up.
Safi kabisa, shukrani kwa kuja.
Some people are going to have to stand up twice. NGOs and non-state actors, please stand up.
All right.
Of course, my dear Mboga na Matunda team, please stand up.
Mboga na matunda team. Oh yes, hallelujah.
Members of the media, please stand up.
Waandishi wa habari, safi kabisa, asante.
Thank you all for coming once again, for making this trip. It means a lot to us to have you all here today. Now, let me start with my welcoming remarks. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Profesa Siza Tumbo, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Maendeleo la Watu la Marekani, Madam Kate Somvongsiri, Mwakilishi kutoka TAMISEMI, Mr. Mavika, Dr. David Nyange, Mkurugenzi Sera Bora, mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye kikao cha kufunga mradi wa Feed the Future Tanzania mboga na matunda. Kabla ya sijaendelea, napenda kuomba msamaha kwa Kiswahili changu kibovu. Ingawa ni rahisi zaidi kwangu kuendelea kwa Kiingereza, nitajitahidi kuongea kwa Kiswahili. Tafadhali naomba mnivumilie. Actually, I will be doing Kiswahili and English kidogo. Feed the Future Tanzania mboga na matunda ni mradi wa miaka 5.5, Januari 2017 mpaka Juni 2022, unaofadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia shirika lake la maendeleo la watu wa Marekani, USAID. Madhumuni yake kuongeza tija na faida na mnyororo wa thamani wa kilimo cha mboga na matunda, huku ikijumuisha idadi kubwa ya wanawake na vijana na kuboresha hali ya lishe ya Watanzania.
Mboga na Matunda imefanya kazi katika wilaya 26 Tanzania bara katika mikoa ya Morogoro, Mbeya, Songwe, Iringa na Njombe na wilaya 10 Zanzibar katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mradi unatumia mfumo wa kushirikisha wadau mbalimbali ili kutoa huduma za kilimo bora, teknolojia za kilimo pamoja na elimu ya lishe ili kuwafikia Watanzania kwa maelfu wanaojishughulisha na mnyororo wa thamani wa mboga na matunda. Pia mradi unatumia mikakati shirikishi yenye kuongeza faida na manufaa kwa vijana na wanawake wanaoshiriki kwenye sekta ya mboga na matunda. Ili kuwepo uendelevu kwenye sekta ya mboga na matunda, mradi unafanya kazi kwa karibu na wadau wa sekta ya umma na binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwa lengo ni kuongeza uzalishaji na tija kwa wakulima wadogo na biashara zenye kuhusiana na sekta ya mboga na matunda. I would like to explain briefly why we are here today. Before closing down this project, we wanted to bring our stakeholders together one last time in order to share some of our project successes, make some recommendations to our close collaborators based on our experience, listen to some of the testimonies and learnings from our beneficiaries, and listen to the audience's thoughts and recommendations for the continued growth of the horticulture sector. With this meeting, we also want to bring together the different stakeholders playing key roles in the horticulture sector to provide a networking opportunity, get contacts, and strengthen their relationships for future collaboration and business. I am very glad to see the wide variety of stakeholders that work closely with us here today. And once again, we really appreciate your presence at this event. Before introducing our guest of honor to open this event, on behalf of the Feed the Future Mboga na Matunda team, I would like to end by thanking USAID for your trust in us and for providing guidance and giving us the opportunity to implement this activity. This investment to develop the horticulture sector in Tanzania has changed the lives of hundreds of thousands of Tanzanians, and for that we thank you. We are also happy to know that despite of the closure of the Feed the Future Tanzania Mboga na Matunda activity, USAID remains committed to supporting the horticulture sector in the upcoming years and to strengthen Tanzania's youth, building on the success achieved so far by Mboga na Matunda, and to the support the government of Tanzania and to support the government of Tanzania's goal in its new plan, the Agenda 1030, where agriculture has been highly prioritized and identified as a key economic driver for the people of Tanzania. I am sure that with these commitments, there is a bright future ahead for Tanzania's development of the agriculture sector. Ninapenda pia kushukuru Wizara ya Kilimo, Serikali za Mitaa, TAMISEMI na maafisa ugani wa serikali, sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, wakulima na wadau wengine wanaoshughulika na mboga na matunda kwa ushirikiano mkubwa. Matokeo ambayo yamefikiwa na mboga na matunda yasingeweza kufikiwa bila ushirikiano wenu. Asanteni sana. Ninayo heshima kumtambulisha kwenu mgeni rasmi Mheshimiwa Professor Siza Tumbo, ambaye ameonyesha ushirikiano mkubwa kwa kukubali kwake Kushiriki pamoja nasi katika kikao hiki. Namshukuru Wizara yako ya Kilimo kwa kushirikiana na mradi wa mboga na matunda katika utekelezaji wa shughuli zake. Mheshimiwa Profesa Siza Tumbo, uwepo wako katika kikao chetu cha mwisho una maana kubwa sana kwetu. Tunakushukuru. Naomba kukukaribisha kufungue mkutano. Asante sana.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.